Shughuli za ujenzi wa barabara ya Ruangwa na Nganga zikiwa zinaendelea. Jambo la kawaida hapa kwa wafanyabiashara ni kupata hasara ya kila mzigo wanaosafirisha ama kufika kwa kuchelewa.
Tunasafirisha mizigo kwa njia ya barabara, yani magari, malori, magari makubwa. Changamoto ya hali ya barabara ya Ruangwa bado ni ngumu, kwa sababu inapoonyesha mvua kipindi cha hiki cha masika, barabara inamomonyoka, sababu udongo mfinyanzi unatitia na barabara inakuwa mbovu.
Sasa kutokana na barabara yetu mvua pamoja na gajira barabara imechafuka, sisi napakia mizigo kutoka Dar es Salaam wa transport naogopa kuleta magari zao wilaya Ruangwa. Kutokana naonekana napata breakdown pamoja na salama za gari zao. Pamoja na mizigo yetu inatoka Dar es Salaam unapakia kwa mfano kama mafuta au bia. Kuna kutokana njia yetu unaonekana mafuta yanamwagika sana, unapata damage maana hafiki salama wakati. Sasa unakuwa magari zingine nakuwa mananasa na kasi siku mbili siku tatu barabarani, pamoja sana sana na simenti. Kwa mfano toka Nangango kwa aje Ruangwa anatumia masaa zaidi ya masaa 9 gari. Anatoka kama inyesha mvua, simenti inaanza kuganda kuna ndani ya gari tu, ndio maana wafanya biashara kama sisi tunapata hasara nyingi.
Barabara itatusaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kuna baadhi ya miradi inashindwa kuendelea kutokana na tatizo la barabara. Kwa hiyo naamini kabisa barabara ikishakamilika kuna vitu, fursa nyingi sana zitatokea kwenye wilaya hii.
Kwa maana kufanya biashara zangu tutakuwa tunafaidika vitu vingi. Kwa mfano gari inatoka asubuhi, tutakuwa najua jioni au usiku gari itakuwa imeingia, ndio maana mizigo haitakatika, nafika wakati. Na ya pili kuna kwa mfano bia na mafuta tasafirisha kutoka Nanganga lami nafika kutoka Nanganga Ruangwa, mafuta haitavunjika, nafika zote kwa salama. Pamoja baada kuona lami toko competition itakuongezeka ya matransport masafirishaji, ndio maana watu wataleta bei chini.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kututengenezea barabara. Kwa hilo mimi namshukuru sana mheshimiwa.
Kwanza nakupa hongera kwa mama Rais pekee mwanamke mnaongoza nchi ya Kitanzania. Nakupa hongera sana kumaliza kufikisha kwa barabara toka Nanganga mpaka Ruangwa. Na sisi tutakuwa tunasema nashukuru sana kwa swala hiyo.
Mama Yuko Kazini.